Waligani ndugu mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo, ni kualike moja kwa moja tuweze kutazama tetesi za soka barani Afrika bila kupoteza muda. Jina langu ni Jepson Paul. Tuanze na klabu ya Tusker FC ya ligi kuu nchini Kenya inaangalia uwezekano wa kutafuta kiungo mwingine baada ya Shafani Siwa kwenda kujiunga na klabu ya Kagera Sugar inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Siwa ni miongoni mwa viungo bora wanaoimbwa katika ligi kuu ya Kenya kwa msimu huu. Kala wa winga wa kimataifa kutoka nchini Ivory Coast, Kip Junior, amethibitisha kuwa hakuna ofa ya klabu yoyote kutokea katika vilabu vya Tanzania. Aliyewahi kuwa kocha wa makipa wa klabu ya Azam na Simba, Daniel Cadena, raia wa Hispania, ameachana na klabu ya Al Tripoli ya Libya baada ya kudumu kwa muda wa takriban mwezi mmoja pekee. Dani Cadena ambaye aliwahi pia kuwa kocha wa makipa wa timu ya taifa ya Gambia, kupitia karatasi zake za mitandao ya kijamii amewaaga wana Al Ahly na amewashukuru na kuwatakia kila laheri. Uongozi wa klabu ya Mashujaa FC umepanga kufanya sajili tatu tu katika dirisha dogo hili la usajili: mshambuliaji wa kati, mlinzi wa kushoto, kiungo mshambuliaji mmoja. Klabu ya Tanzania Prison imekamilisha usajili wa mshambuliaji Kelvin Sabato Kongwe aka Kiduku kwa mkataba wa miezi 6. Kiduku atatambulishwa rasmi muda wote kuanzia sasa. Nyasa Big Bullet imemteua Peter Mponda kuwa kocha wake mkuu wa msimu huu wa mwaka 2025. Kiungo Ali Msengi amethibitisha kuachana na klabu ya Tanzania Prison ya mkoa wa Mbeya ambayo amedumu nayo kwa muda wa mwaka mmoja. Msengi ambaye aliwahi kuzitumikia Stellenbosch, Moroka Swallows, Cape Town Spurs za Afrika Kusini na KMC ya Tanzania alijiunga na wanajerajera Januari 13, 2024 kama mchezaji huru. Klabu ya Azam FC imeanza mazungumzo na upande wa uwakilishi wa Faisal Salum kwa ajili ya mustakabali wa uelekeo wake ndani ya klabu hiyo. Ikumbuke kuwa Fei amebakiza mkataba wa miezi 18 ndani ya klabu hiyo. Msimamo wa Azam FC kwa mujibu wa taarifa za uongozi ni kuwa wanataka kumuongezea mkataba mpya Faisali na hawapo tayari kuweza kuiuzia timu yote mchezaji huyo. Pia uongozi upo tayari kumuuza Fei nje ya bara la Afrika endapo timu yenye ofa nzuri itajitokeza. Nyota wa klabu ya Yanga na zamani klabu ya Simba alirejea nchini mwanzoni mwa msimu huu akitokea Libya alikokuwa anacheza kwa mkopo akitokea kwenye klabu yake ya TP Mazembe, lakini amekuwa hana namba katika kikosi cha kwanza kuanzia kwa kocha Miguel Gamondi hadi Sidi Lamoviki anainua timu hiyo kwa sasa. Sasa rasmi Jean Othos Baleke atatumikia klabu ya Namungo FC kwa mkataba wa mwaka mmoja ambao ni wa mkopo. Kuchache baada ya kocha wa zamani wa magolikipa wa klabu ya Simba kutangaza kuachana na klabu ya Al Ahly Tripoli ambayo waliitumikia kwa muda wa mwezi mmoja, hatimaye Daniel Cadena amejiunga na klabu ya Al Faisal FC na ushiriki ligi kuu daraja la kwanza nchini Saudi Arabia. Cadena ambaye hapo awali alikuwa kocha wa magolikipa wa timu ya taifa ya Gambia ameungana na aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin alijiunga na klabu hiyo kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Singida Black Stars imekamilisha uhamisho wa beki wa kulia Rooney Onyango kutoka Gor Mahia ya Kenya. Hilo limethibitishwa na mtendaji mkuu wa Gor Mahia Sam Ochola kuwa kijana atajiunga rasmi na walimalizeti hao. Kwa taarifa hizi nitoe shukrani zangu za dhati. Naitwa Jepson Paul. Tukutane muda na saa mwingine, na asante kuweza kuwa na mimi. Endelea kufuatilia hapa Jepson Paul TV kwa taarifa zaidi na zaidi. Asante.